Minara miwili iliyosalia ya daraja lililoanguka karibu mwaka mmoja uliopita na kuua watu 43 katika mji wa Genoa nchini Italia imevunjwa leo Ijumaa. Minara hiyo ya daraja la Morandi iliyokuwa imejengwa kwa saruji na chuma iliharibiwa kwa kulipuliwa katika shughuli iliyochukua sekunde chache kabisa. Daraja la Morandi lilianguka Agosti 14 mwaka 2018 kutokana na hali mbaya ya hewa. Daraja jipya linatarajiwa kufunguliwa kwa matumizi Aprili mwaka ujao. Maafisa nchini Tunisia wanachunguza kubaini waliohusika na mashambulizi mawili ya kujitoa muhanga katika mji mkuu wa Tunis jana Alhamisi, yaliyoua afisa mmoja wa polisi na kujeruhi watu wanane wakiwemo polisi. Shambulizi la kwanza lililoua afisa mmoja wa polisi na kujeruhi raia watatu lilitokea katikati mwa Tunis karibu na ubalozi wa Ufaransa. Dakika chache baadaye, mshambuliaji mwingine wa kujitoa muhanga alijilipua kwa bomu karibu na kituo cha polisi katika wilaya ya Al-Kwajani na kujeruhi maafisa wanne. Tunisia imekuwa ikikabiliana na mashambulizi ya kigaidi na ya kujitoa muhanga tangu kupinduliwa kwa aliyekuwa rais wa kimabavu Zine El Abidine Ben Ali mwaka 2011 kufuatia maandamano makubwa ya kiraia. Rais wa Marekani Donald Trump amewataka mawakili wake kutathmini iwapo wanaweza kuchelewesha hesabu ya watu ya Aprili 1 nchini Marekani baada ya mahakama kuu kuzuia utawala wake kuongeza swali kuhusu raia wa watu wanaoishi Marekani. Katika ujumbe wa Twitter, Trump amesema ni mzaha mkubwa kwamba serikali yake imezuiliwa kuuliza swali muhimu kuhusu raia wa watu wanaoishi Marekani katika shughuli aliyosema ni muhimu, ya gharama kubwa na inayokusanya taarifa za kina. Jaji Mkuu John Roberts alikuwa miongoni mwa jopo la majaji waliofanya uamuzi wa kukataa maelezo ya utawala wa Trump kwamba swali kuhusu raia lilikuwa muhimu kwa kusaidia katika kutekeleza sheria kuhusu haki ya kupiga kura na badala yake kusema ni swala la kuvuruga badala ya maelezo. Na baraza la Senate la Marekani limepitisha kwa idadi kubwa ya kura 86 dhidi ya 8 kwa majeshi ya Marekani ambayo inajumuisha duru nyingine ya vikwazo dhidi ya Korea Kaskazini. Sheria ya ulinzi wa kitaifa inaweka bajeti ya kiasi cha dola bilioni 750 kwa Pentagon zitakazotumika kufadhili sehemu zote za jeshi la ulinzi. Mswada huo unaruhusu uundaji wa jeshi la anga za juu katika utawala wa Rais Donald Trump. Inaruhusu juhudi za ulinzi wa kimtandao na kuwapa wanajeshi nyongeza ya asilimia 3.1 ya mshahara.